Mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu katika kipindi chetu cha leo Septemba 11 mwaka 2017. Kama ilivyo ada, tunakuletea dondoo ya magazeti yetu ya MCL. Tutakuwa na gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea matangazo haya ni mimi Harriet Makweta. Kwa kuanza basi, tunakwenda kuzungumza na moja kati ya wahariri wa gazeti la Mwananchi, Julius Matias, ambaye atatuletea dondoo zilizomo ndani ya gazeti hilo kwa siku ya leo. Karibu.
Habari kubwa katika gazeti la leo zinatoka nchini Kenya ambako mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea na matibabu. Taarifa zinasema matibabu yake mpaka sasa yamegharimu zaidi ya milioni 100. Lakini habari nyingine kubwa ni kuhusiana na ufugaji hasa wa kuku wa nyama. Taarifa zilizopo zinabainisha kwamba kuna uhaba mkubwa wa vifaranga vyake. Tunayo pia habari nyingine ni siku moja baada ya Omar Mahita kumpa ushauri IGP Simon Sirro namna ya kushughulika na wanasiasa, wanasiasa wamemjia juu mkuu huyo mstaafu wa jeshi la polisi. Na kwenye habari za michezo, wakati timu ya Mtibwa kutoka Morogoro ikiongoza ligi kuu, Yanga ya Dar es Salaam imepata ushindi wake wa kwanza kwenye raundi ya pili ya ligi hiyo.
Kipindi bado ni MCL Magazetini na hivi sasa tunakwenda kuzungumza na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Louis Columbia, ambaye anakwenda kutuelezea yaliyojiri ndani ya gazeti hilo kwa siku ya leo.
Gazeti la Thecitizen kama ilivyo kawaida linakuja na habari motomoto katika kurasa zake, ambapo moja ya habari kubwa kwenye Thecitizen leo ni pamoja na hali ngumu kwenye supermarket ya Nakumatt, ambapo uchunguzi uliofanywa na gazeti la Thecitizen umebaini hali ya kibiashara si nzuri kwenye supermarket hiyo ya Nakumatt. Mahojiano mbalimbali yaliyofanywa na wafanyakazi wa supermarket hiyo pamoja na wataalamu mbalimbali. Kwa kina kabisa habari hii inaandikwa na Thecitizen siku ya leo. Katika mfululizo wa habari zingine pia Thecitizen linakuja na habari kuhusu hali ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu, kwamba wakati makanisa mbalimbali jana Jumapili yakitawaliwa na ibada maalumu za kumwombea mbunge huyo wa Singida Mashariki, chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa gharama ambazo zimetumika hadi sasa katika kuhakikisha kwamba hali yake inarejea au anapata matibabu stahiki pale Nairobi nchini Kenya. Uchambuzi wa habari hii kwa kina na namna ambavyo ibada hizo zimeendeshwa, basi mtazamaji usikose kupata nakala ya gazeti la Thecitizen leo. Kwenye habari za michezo na burudani, Thecitizen linakuletea mshike mshike wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mechi kadha wa kadha zimepigwa hapo jana, na ukitaka kujua matokeo kwa undani, uchambuzi ligi hii inavyoendelea katika hatua hizi za awali, basi habari hii kwa kina kuhusu ligi hiyo inaandikwa kwa undani kabisa kwenye gazeti la Thecitizen.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tunakwenda kumaliza kipindi chetu kwa kuangazia dondoo zilizomo ndani ya gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Tunakwenda kuzungumza na mhariri wa gazeti hilo Badru Kimwaga ambaye atatueleza yaliyojiri kwa siku ya leo.
Katika gazeti letu la Mwanaspoti kwa siku ya leo ya Jumatatu, stori kubwa kabisa ni kuhusu matokeo ya mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara zilizochezwa kwa siku ya jana, ambapo Ibrahim Ajibu ameanza kuhesabu mabao yake ndani ya klabu ya Yanga. Pamoja na matokeo mengine, msomaji wetu akipata gazeti atalipata kwa undani kabisa matokeo hayo. Vile vile kuna stori inahusu kiungo wa Simba Haruna Niyonzima amefunguka. Kafunguka kitu gani? Msomaji apate gazeti letu. Mbali na stori za burudani na wachungu tele kwa upande wa habari za kitaifa. Kwenye soka la kimataifa, stori kubwa kabisa ni kuhusu Sadio Mane kuomba radhi. Kwa nini kaomba radhi? Ni kutokana na matukio aliyofanya siku ya Jumamosi wakati wanacheza pambano lao na Man City. Kaomba nini? Kafanya nini? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani. Vile vile stori kubwa nyingine ni kuhusu mbwembwe zinazofanywa na klabu ya Manchester United. Mbwembwe zipi? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani kabisa taarifa hiyo. Vile vile kuna stori nyingine inamuhusu striker wa timu hiyo ya Manchester United, Romelu Lukaku amefikisha bao la 150. Kivipi? Kafunga vipi? Msomaji apate gazeti letu Ataipata kwa undani, mbali na uchambuzi wa habari za burudani na michezo mingineyo zinapatikana katika gazeti yetu siku hii ya Jumatatu.
Hizo ni baadhi ya dondoo zilizomo ndani ya magazeti yetu kwa siku ya leo. Tafadhali, ili kupata nakala hizi, tembelea meza mbalimbali uweze kupata Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini usiache kutembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti haya uweze kupata mengi zaidi yanayojiri kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi Harriet Makweta. Pia usiache kusubscribe chini ya chaneli yetu ili uweze kupata matukio yatakayofuata kwa siku zijazo. Na kutakia siku njema.